Naam, waligani yetu wa Fetty Media, muda mwingine huwa hapa tena tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana habari kede kede moto moto kutoka huku na kule. Mahali ni hapa hapa Fetty Media. Cha msingi tu ni kuwa karibu na channel yako pendwa Fetty Media, kama umesha subscribe na kutana on notification. Lakini vile kama bado huja subscribe na kutana on notification, nikwambie unakosa vitu vingi sana, unakosa madini mengi mengi sana. Subscribe, turn on notification, tutakuja kumshukuru baadaye. E bana, kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ndugu zanguni ni kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Posh Queen. Ehe, la pumulia mipira. Ukitaka kujua yepi ambayo inaendelea katika swala zima hilo kubwa ambalo lina trend kwa sasa, tuwe pamoja mpaka tamati kwenda kuelewa ni kipi cho kilichowakuta wawili. Wamekuwa ni watu ambao wanapitia changamoto kubwa sana katika mahusiano yao toka tu walipokuwa wameingia, waliingia na changamoto, wakawa wamepitia vitu vingi vingi, changamoto mpaka hii ya leo. Hili swala jingine linakuja kuibuka tena, ni mara ya tatu kama sio ya nne dhidi ya mahusiano hayo. Yamekuwa yakionekana ni mahusiano ambayo yamekuwa yakipitia shida sana sana sana. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kwema, Mungu anasaidia ya.
Okay. Kwanza kabisa unazungumzia penzi hili la Harmonize pamoja na Posh Queen kuingia katika misukosuko hii, unadhani ni kawaida kama mahusiano mengine au pengine kuna utumachi fulani hivi katika mahusiano ya kwao?
Mimi yani naona kama ni penzi fulani ambalo limepoa sana, afu yani ni watu ambao wamekubalika sana na mashabiki zao. Kwa hiyo masaa misukosuko yani bado sijajua kivipi yani. Misukosuko kivipi?
Ndio kama ile kuunfollowiana, kupeana break na nini, mara sosi sijui DJ, mara mwisho wa siku sijui, yani vitu ambavyo kidogo vinaonekanaga yani haviko sawa kwa upande wa Posh.
Mimi nadhani ilikuwa ni masuala ya kutafuta kitu, labda kiki tu wazungumziwe. Lakini sidhani kama palikuwa na tofauti yoyote. Tuliweza kuona taifa mara kesho eti watu wamefoliana wapi na wapi ise. Afu mara siku mbili tatu na wapo wote pamoja. Mimi naona kwambia hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinatengenezwa tu, ila ni penzi ambalo limepoa na mpaka Harmonize anafahamika kule, Posh anafahamika kwa mamake, ina maana ni watu ambao wamekubaliana sana yani. Yeah.
Lakini kumbuke pia kuna watu ambao pia walikuwa wanafahamiana vile vile. Kipindi hicho yuko na Wolper, alipata kwenda kijijini kwa kina Harmonize. I'm sure pia Wolper wazazi wake walikuwa wamemjua, wanamjua Harmonize. Lakini kuna swala zima ambalo limetokea tena la wao kuunfollowiana, na baada tu ya kuunfollowiana, sababu kubwa ambayo inaonekana hapo ni Kajala za chini chini hizo, watu wamezinyaka kwamba Kajala ndio sababu ya Posh na Harmonize mapenzi yao kuingia doa kwa sasa. Inasemekana bwana mtu mzima Harmonize ameanza kuwa au ukaribu wake na Kajala umerudi upya. Ukaribu umerudi upya tena kwa nguvu, na inasemekana amekuwa akituma zawadi tofauti tofauti, mapiza, maroses haya kumpelekea Kajala, pesa zimekuwa zikitumwa. So ndo kitu ambacho kinaonekana kimemkasirisha Posh baada ya kujua hilo. Pengine una lipi la kuzungumzia swala kama hili? Kuna ubaya wa Harmonize kuwa na ukaribu na ex wake, iza hata ukaribu tu like washikaji, na ukiangalia yuko katika mahusiano mengine kwa sasa hivi.
Ubaya upo, lakini pia ubaya haupo. Ila ubaya upo kwa sababu ipo katika mahusiano mengine. Ushaona, na pia yule pia ni mtoto wa kike, anavyoona vile anakuwa anaumia. Na kama mtu mshaachana, ila sio kama yote muachane eti muanze kushukiana, hapana. Ila masuala ya kusema kama ni kweli anatuma zawadi.
Tuma pesa, tuma zawadi.
Hapo kweli hapo kakosea, hapo ubaya upo. Ila izingua tu zile salamu, habari sasa, salama salama kwema, hivyo hivyo fresh, kwa sababu unapokuwa unatuma hivyo inaonyesha kabisa wewe unamkubali sana yule. Kwa hiyo lazima naye huyu aumie. Kwa hiyo hapo ubaya upo pia. Yeah.
Nadhani hiyo inaweza ikawezekana kwa mapenzi haya ya kibongo bongo tunavyoenda nayo, kwamba eti safi salama za asubuhi ex wangu umeshindaje, na mpenzi wako ambao uko naye sasa hivi hapo anasikia anajua kila kitu. Kwa maisha yetu sisi wa bongo.
Yeah, kwa salamu inakuwa fresh. Ila inakuwa fresh sana ndipo mtakuwa labda mna mtoto unakuwa unapiga simu unamsalimia nini fresh. Hapo inakuwa kidogo fresh, ila so eti ile tu mmeachana tu hata mtoto hamna eti unaanza labda iwe mara moja moja sana yani. Sasa kama ndio fedha zinatumwa nini si zawadi, hapo inakuwa kweli haipo sahihi kweli.
Okay, na kama Makonde yani yeye bado ndani ya nafsi yake yuko Kajala, lakini vile vile za chini zinaonekana kwamba Kajala ni mtu ambaye anapokea miamala lakini anajisnap na nyimbo za kina Zuchu siji siji. Yaani kama ujumbe fulani, bwana mimi pesa zako na hala, lakini kuja mimi siwezi nikaja, au kurudiana na wewe siwezi nikarudiana. And what if kama ndo hawa wawili wamesha block up, ndugu yetu Poshi pamoja na Harmonize, unadhani pengine kutakuwa mlango wazi wa kuwazidi kufanya ukaribu wa Harmonize na Kajala kuzidi kunoga zaidi, au pengine aishiwe tu kulambwa pesa zake na kukaa pembeni?
Anaweza kaimba siji afu kumbe anaenda. Kwa hiyo maisha ya mtandaoni pia na yenyewe sio kuwasikiza sana. Alafu mimi ninachotambua kwamba wale wote walikuwa wanakubaliana. Kila mtu alikuwa anamkubali mwenzie, washaachana wamerudiana, yani mtu mpaka anamtongoza, anaenda kumtongoza mwanae, lakini dakika ya mwisho anamsamehe. Kwa hiyo inaonyesha kabisa naye moyo wa upendo naye upo.
Miongoni mwa kitu ambacho Kajala amekuwa akijutia zaidi ni iko kitu hapo. Unadhani pengine kama ndo anakuja kurudiana, unadhani atamtengenezea picha gani Paula?
Mbona washarudiana? Ya, mara ya kwanza waliachana, lakini
Baada ya yale mpaka akaja kuruka reality show ambayo alikuwa anamkanyagia sana Harmonize.
ndio hivyo sasa. Ina maana mara ya kwanza alikuwa anaumia moyoni na kusema. Kwa hiyo ni kitu ambacho anaweza akasema na wale wakarudiana. Ndio maana nasema ni masuala ya mahusiano yani ni fumbo kwa sababu
Kwa hiyo itakuwa ni mahusiano ya aina gani hayo? Ya kuachana mara 4 sio mara 3 zote zinakuja kurudiana licha ya matukio yote ambayo watu wamepigiana.
hiyo ni kawaida tu, hiyo inatokea. Watu washaachana hadi mara 1000, kuna wale wakarudiana na wakafunga.
Kwa wao sasa kioo cha jamii.
Ye fresh tu, kwani kioo cha jamii si binadamu wale na wenyewe wana moyo, wana kila kitu, wana miguu, kwa na upendo. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida tu, na wenyewe ni binadamu kama sisi, wamezaliwa, sio kwamba eti wametengenezwa labda katika sayari gani, hamna. Msanii naye ni mtu, anaenda chooni kama kawa, anakula, bila kula naye hawezi kuishi hivyo yani. Ndio hivyo yani, kitu ambacho kinatokea hapo. Ni maisha ya kawaida tu na
Kuna watu wanakuambia kwamba Harmonize ashajua weakness ya Kajala iko wapi, kwamba anapenda pesa na ndio maana anatumia nguvu kubwa sana ya pesa kujaribu kurudisha mahusiano yao.
ya itakuwa labda kama watu labda washashuhudia, mimi siwezi nikawapinga kwa sababu mimi sijaishinda na Kajala, ila ni vitu ambavyo mimi nadhani tu ni upendo tu, hata kama licha ya pesa. Kwanza Kajala mwenyewe 200 300 hazimpigi chenga, ni mwanadada ambaye anaweza kumpata mtu yoyote bosi, shona. Ila na imani upendo unachangia kwamba Kajala ashinde kupata mtu mwenye fedha. Yeah.
Miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa kikizungumzika sana ni juu ya watu kumwambia Kajala, bana angalia kaji zako kina Wema Sepetu, kina Wolper, kina Aunty Ezekiel wametafuta ndio vibwana vidogo vidogo, lakini wametulia sasa hivi hawana mambo mengi, na wewe tafuta cha kwako utulie. Na unadhani pengine mtu mwenyewe ambaye anaweza katulia naye ni Harmonize kweli? Unaweza kaseto maisha akafunga na ndoa kama Wolper na Rich Mitindo, licha ya kwamba wawili wao wamepishana age parefu tu na wana watoto sasa hivi.
Yeah. Yeah, inawezekana. Alafu ujue mkisha gombana gombana sana ndio unakuta mwishoni ndio mnatulia, kwa sababu mshapitia vitu vingi sana, misukosuko nini. Yeah. Kwa hiyo inawezekana 100%.
Kitu kingine nakwambia Harmonize anatamani akatulia mwanamke mmoja.
Sasa mtu simsemee mtu. Yeye ndani ya moyo wake labda anaweza akaamua tu hapa ngoja nitubu, nianze kuswali, nioe. Yeah, inawezekana.
Okay.
Kwa sababu binadamu sio Mungu, tunamtabiria mtu eti hawezi. Inakuwaje?
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Asante pia kwa ambao uko nasi, tumefika tamati kwa hii habari tutakusogezea siku ya leo. Tunakupenda sana.